Sasa tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, na tumeshaona kwamba ni kweli kuna mabadiliko ya tabia nchi na ushahidi upo kwa hapa Tanzania mabadiliko ya tabia nchi yanatokezea. Tunaposema kwamba inabidi tuchukue hatua kukabiliana nayo, ina maana tunaangalia kwamba haya mabadiliko ya tabia nchi yana athari gani. Mabadiliko ya tabia nchi yana athari tofauti kwa jamii tofauti duniani kutegemeana na sababu mbalimbali. Sisi hapa kwetu, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunayaona sana ni kupungua kwa kiasi cha mvua, mvua kunyesha muda wa nje ya msimu ambao tumezoea na ukame kuongezeka. Hiyo inakuwa na athari sana katika maisha yetu na katika uchumi wetu, kwa sababu maisha yetu sisi kama Watanzania yanategemea sana tabia nchi na hali ya hewa. Shughuli zetu za kujikimu kimaisha kama ambavyo tunafahamu, takwimu zinaonyesha, takwimu nyingine zinasema 65% ya nguvu kazi ya Watanzania iko katika sekta ya kilimo. Halafu takwimu nyingine ambazo nimewahi kuzipata zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya kilimo chetu kinategemea mvua, kinategemea mazingira yetu jinsi yalivyo. Kwa hiyo huu utegemezi wetu katika tabia nchi ya eneo kwa ajili ya kufanya kilimo chetu ndio inapelekea kwamba tunaathirika zaidi. Ndio maana kumekuwa na uhaba wa chakula katika maeneo tofauti tofauti, kumekuwa na njaa. Ina maana hata kile tunachokizalisha kwa ajili ya kwenda kuuza nje ya nchi kuweza kujipatia fedha ambazo zitasaidia katika maendeleo tofauti tofauti inakuwa inaathiriwa kwa sababu hiyo. Hiyo ni eneo mojawapo kwamba watu wetu wengi wanajishughulisha na shughuli za kilimo, na kwa sababu kilimo chetu ni kilimo ambacho kinategemea sana hali ya hewa ama tabia nchi, kinaathiriwa kwa kiasi kikubwa, na hivyo wananchi pamoja na taifa tunaathirika. Lakini vile vile sekta zetu nyingine za uchumi zinaathirika vile vile. Sekta nyingine ambayo inachangia sana katika uchumi ni sekta ya utalii. Kuna makadirio yanayosema kwamba kwa mfano ile theluji katika mlima Kilimanjaro itaenda ikipungua. Kwa kuna wanaojiuliza, je, ile theluji katika mlima Kilimanjaro ikipungua, watalii wataendelea kuja ama watashindwa kuja? Lakini pia hizi mvua zinazoonyesha, na nadhani kila mtu anafahamu, kumekuwa na matukio ya madaraja kukatika kutokana na mafuriko sehemu tofauti tofauti Tanzania katika miaka hivi karibuni kuliko hata kipindi cha nyuma. Mwaka huu peke yake tu tulisikia daraja hii njia ya kuunganisha Chalinze na Segera, kuna daraja limekatika pale. Sasa kama miundombinu kama hiyo inaathiriwa, ina maana hata sekta ya utalii, usafirishaji wa watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine itaathiriwa vile vile, na uchumi wetu unategemea sana sekta ya utalii. Zanzibar, kwenye visiwa vya Unguja na Pemba, kuna watafiti ambao walionyesha kwamba kuna kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari ambayo imepelekea mmomonyoko katika maeneo ya pwani kwenye fukwe zetu, ambayo ile nayo imeharibu miundombinu, imeharibu vivutio vingine vya utalii, ambayo itaenda ikiathiri hii sekta ya utalii. Lakini vile vile masuala ya nishati, na nishati yetu tunategemea sana uzalishaji kwa kutumia maji, mabwawa haya ya kuzalisha umeme. Sasa jinsi ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea kupungua kwa mvua na hivyo kupungua kwa kiasi cha maji ambacho kinakwenda katika mito yetu, ndivyo ambavyo tumekuwa tukifahamishwa mara kwa mara kwamba kumekuwa na kupungua kwa uzalishaji umeme, ndio maana kumekuwa na mgao wa umeme. Kwa hiyo bila kuangalia njia mbadala za kupata nishati, utegemezi wetu katika nishati ambayo inatokana na maji, ina maana tunaendelea kuathirika, na sekta ya nishati ikiathirika, ina maana na sekta nyingine zinazotegemea nishati ya umeme zitaendelea kuathirika. Kwa hiyo maisha ya watu pamoja na uchumi wa taifa itaendelea kuathirika. Lakini vile vile kuna ushahidi wa tafiti ambao unaonyesha kwamba haya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamepelekea ukame, kuongezeka kwa joto katika baadhi ya maeneo hapa Tanzania na mvua kunyesha, imepelekea kwa mfano mbu kuweza kuishi katika maeneo ambayo zamani walikuwa hawaishi, na hivyo kupelekea kuibuka kwa malaria katika yale maeneo.
Kiwango cha malaria ambacho kinaripotiwa maeneo kama ya Kilimanjaro, maeneo ya Iringa, maeneo ya Amani ni tofauti na miaka iliyotangulia, na hii inasemekana ni kutokana na kuongezeka kwa joto katika yale maeneo, na kuongezeka kwa joto kumetokana na haya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini vile vile hizi mvua zinaponyesha nyingi na kusababisha maafa zinapelekea pia kuongezeka kwa homa za matumbo, kipindupindu na kadhalika. Kwa bila kujipanga, haya mabadiliko ya tabia nchi yanaenda kuathiri pia sekta ya afya na hivyo kuathiri nguvu kazi, maisha ya watu na uchumi kiujumla. Na sekta zetu nyingine pia katika nchi yetu ya Tanzania zinaenda zikiathirika kwa sababu tuna utegemezi katika mazingira yetu, katika hali ya hewa yetu na katika tabia ya nchi. Kwa hiyo hizo ndio sababu ambazo zinapelekea kwamba ni lazima tuzungumzie haya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu yana athari kwa mtu mmoja mmoja mpaka kwa kitaifa. Lazima tuyafahamu ili tuweze kuchukua hatua stahiki za kukabiliana nayo. Sasa hayo niliyoelezea yalikuwa ni yale ambayo tunaweza kusema kwamba athari za mabadiliko ya tabia nchi, zile athari ambazo ni za moja kwa moja. Lakini kuna athari nyingine ambazo sio za moja kwa moja. Na nimesema kwamba tunaathirika, ni kwa kiwango gani tutaathirika na athari za mabadiliko ya tabia nchi inategemea na ile wanayoita exposure yetu, utegemezi wetu katika tabia nchi na hali ya hewa ya eneo. Ikibadilika basi tunaweza kuathirika. Lakini vile vile ni kwa kiwango gani tutaathirika inasababishwa vile vile na hali yetu ya kiuchumi iliyopo au hali yetu ya umaskini pamoja na mifumo tulionayo. Hiyo pia inachangia. Kama tuna uchumi mzuri, watu wana kipato kizuri, ina maana hata zikitokea hizi athari za mabadiliko ya tabia nchi tunaweza tukakabiliana nazo, kwa sababu tuchukulie mfano kwamba mvua zimenyesha, zimeharibu shamba la mtu, ila kwa hali ya umaskini wa yule mtu hana uwezo wa kwenda kununua tena mbegu na kwenda kuzipanda tena. Kwa hiyo ataathirika sana. Lakini angekuwa na uchumi mzuri, ina maana angeweza kwenda kununua mbegu nyingine, akaja akapanda, akafanya kilimo cha umwagiliaji na maisha yake yakaenda vizuri. Kwa hiyo hali zetu za kiutamaduni, za kiuchumi, za kisiasa zinachangia kwa kiasi gani sisi tutaathirika na haya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia mabadiliko haya ya tabia nchi yenyewe yanaenda kuongeza athari katika matatizo mengine ambayo tayari tunayo katika jamii. Kwa mfano, tunafahamu kwamba kumekuwa na migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji, kumekuwa na migogoro ya ardhi baina ya wakulima tu wadogo wadogo na wakulima wakubwa, watu wanaoenda kutafuta maeneo ya uwekezaji na kadhalika. Sasa mabadiliko ya tabia nchi yanapelekea baadhi ya watu kuweza kuondoka katika maeneo fulani ambayo yale maeneo yameathirika zaidi na kwenda katika maeneo mengine. Wanapofanya hivyo, wanaenda kule, kunakuwa na ushindani wa zile rasilimali ambazo zinapatikana kule. Lakini kadiri ambavyo kipato cha mtu mmoja mmoja, kaya, kinavyoenda kuathirika, inaweza kuchochea vile vile athari nyingine katika jamii, unyanyasaji dhidi ya wanawake, ukatili wa kijinsia unaweza kusema unaweza ukaongezeka kwa sababu ya migogoro ambayo itatokea ya jinsi ya kutumia rasilimali ama maliasili zilizopo ndani ya familia na katika kitaifa vile vile. Kwa hiyo wale ambao wanaonekana kwamba ni wanyonge watazidi kuwekwa kando kwa sababu zile maliasili ama zile rasilimali zinazidi kuwa muhimu katika kuweza kukabiliana ama kuweza kustahimili athari zinazotokana na haya mabadiliko ya tabia nchi.